Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Habari za wakati huu mtazamaji wa East Africa TV, ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi cha Kabumbu Show, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali yanayojiri katika ligi kuu ya Vodacom. Kama ilivyo ada, tunakuwa na mada mezani ambayo tunaijadili hapa studio na kukupa nafasi wewe mtazamaji wetu kujadili kwa nafasi yako. Hapa studio ni mwongozaji wako wa kipindi ni mimi Zainabu Idi. Tunao wachambuzi wa soka ambao utawafahamu hapo baadaye. Na kikubwa ambacho tumekiandaa siku ya leo, tutaziangalia timu zile ambazo zinapanda daraja na kuingia ligi kuu kwa mara ya kwanza, ambazo zinaonekana hazifanyi vizuri mara baada ya kuingia ligi kuu. Kabla ya kuendelea, tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea zaidi.
Aro, mi ndio Jay bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Shukrani Vodacom. Ili uwe milionea leo, basi ni nafasi yako kutuma neno J kwenda 15544. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo awali, leo tutaziangalia timu ambazo zinapanda daraja na kuingia ligi kuu kwa mara ya kwanza, ambazo zinaonekana hazifanyi vizuri katika ligi kuu, na mwisho wa siku timu hizo hizo ndio zinakuwa za kwanza kushuka na kurejea kule zilikotoka. Nilikwambia hapa studio tunao wachambuzi wa soka, tunaye Oscar Oscar pamoja na mchezaji wa zamani wa Yanga Africa ambaye ni mlinda mlango anaitwa Steve Marashi. Kama nilivyowahi kutangulia hapo awali mada, tunaona timu nyingi zinazopanda ligi kuu zinashindwa kufanya vizuri na mwisho wa siku kuishia mkiani na hazijawahi kuweka historia ya kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa, na maana kuishia nafasi ya kwanza na ya pili, zinaanzia tatu na mwisho kuwa mkiani. Tunafikiri Oscar, nini tatizo?
Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavizungumza katika hili, na kitu cha kwanza nizungumze tu kwamba kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya namna ya kupata fedha kwenye vilabu hivi, lakini pia kuna changamoto ya pili ya namna ya kutumia fedha ambazo zinapatikana. Ukumbuke kwamba kwa sasa kuna udhamini ambao unatoka kwenye ligi kuu ya Vodacom, wako Vodacom wenyewe, lakini pia kuna TV rights ambazo zinatoa fedha, lakini pia tumekuwa na vilabu ambavyo vinapata udhamini kutoka makampuni mengine. Sasa shida pekee ni kwamba bado viongozi wanaoziongoza klabu hizi hawajui namna ya kuvibrand vilabu vyenyewe. Kwa mfano unapotazama labda barani Ulaya na sehemu nyingine duniani, vilabu tajiri kwa sasa, timu kama Real Madrid, sio kwamba wamekaa wanasubiri tu vyombo vya habari viweze kuwatangaza. Wamekuwa wanajitoa wenyewe, unawasikia wameenda barani Asia, lakini pia wanatumia hizi social media, kuna website, kuna nini, ni biashara kubwa sana ambazo wanaweza kufanya. Kwa hiyo cha kwanza imekuwa ni namna ambavyo vilabu hivi vinaweza kupata fedha, na kwa namna yoyote huwezi ukaongoza vilabu kama hivi pasipo kuwepo kwa fedha.
Lakini tukiangalia Mbeya City imepanda mwaka juzi na iliweza kufanya vizuri, haikuwa na mdhamini tofauti na wa ligi kuu, haikuwa na kitu chochote wala haikuwa na mdhamini yote aliyejitokeza, lakini ilifanya vizuri ikaishia nafasi ya tatu. At least imeonyesha mfano tofauti na Ashanti pamoja na Rhino Rangers ambazo zilishuka moja kwa moja. Sasa ili swala la brand unalizungumziaje wewe?
Ni naungana moja kwa moja na Oscar alivyosema ni kwamba ni swala la kweli, kwa sababu mpira kama mpira ni biashara sasa hivi, na kama hamna hela ya kuendeshea club huwezi kufanya kitu chochote duniani. Na ndio maana hata hivi leo ukiangalia vilabu kama alivyotaja kama Madrid mchezaji wao anamlipa bei ghali sana tofauti na mchezaji labda wa West Brom ama wa Atletico Madrid, ni tofauti kabisa, hata mishahara yao unaiona kabisa iko tofauti. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wao wenyewe kujitambua na kutafuta katika njia zozote zile wapate hela ili ya kuweza kusaidia timu.
Nafasi za mikoa husika tunaiangalia tayari msimu huu tunayo Africa Sport tayari imepanda. Tunasema imepanda japo haijawa official mpaka hivi sasa. Kuna mkoa wa Tanga. Nafasi ya wale wakazi wenyewe wa mkoa husika wana nafasi gani katika kuhakikisha timu yao wanaiinua kwa namna moja au nyingine na mwisho wa siku kuishia namba 2 au namba 1?
Zainabu, tatizo sio wakazi wa kutoka Tanga.
Kitu kikubwa ni tatizo ni viongozi wenyewe wa timu husika, kwa sababu there is no way kwamba wananchi wanaweza wakatoka mtaani wakaja kuisupport timu. Ni kwa namna gani unaibrand timu yako. Umetoka kuzungumzia, Steve amezungumzia Mbeya City. Mbeya City ile ni brand unavyozungumzia Mbeya, wananchi wenyewe wameshawishiwa kuingia kwenye timu na kwenda kuisupport. Kwa hiyo usione mabasi 10 yanasafiri na Mbeya City, ni namna ambavyo viongozi wa Mbeya City walijizatiti kuhakikisha kwamba wanaifanya timu inakuwa timu ya wananchi, wanaitangaza timu yao kwenye wilaya zote. Kuna mechi ambazo Mbeya City wakiwa wako mapumzikoni, mechi za kujiandaa, mazoezi ambayo wanafanya, wanakwenda kwenye wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Unapoipeleka timu kwa wananchi, unatengeneza wigo ule wa mashabiki, na kupitia mashabiki unaweza ukafanya biashara. Kwa hiyo inaweza ikapanda African Sports kwa sababu tayari pale kuna Coastal Union na yenyewe ni timu ya wananchi, lakini pia kuna Mgambo JKT wako pale, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama African Sports pia nao watapanda daraja, at the same time wakakosa viongozi ambao wanaweza kuwaongoza na kuwapeleka mbele, sio ni chochote kile ambacho kitatokea.
Tukirudi upande wako Steve, tumeona Oscar kazungumzia swala la wananchi, timu husika. Vipi vyama vya mikoa vina nafasi gani katika kuhakikisha timu zao zile zinazopanda zinaweza kufanya vizuri ligi kuu?
Unapozungumzia mfano vyama vya soka vya mikoani ni sehemu mojawapo pia ya mafanikio ya vilabu vyenyewe, kwa sababu yule ni kama mlezi. Kwanza lazima aangalie utawala wa klabu unaendaje, wanavisaidia vipi vilabu vyenyewe, kama vilabu ambavyo vinawakilisha mkoa, katika kuhamasisha wananchi, wadau wa soka katika kuisaidia timu. Mfano kama tumeona Mbeya wamejaribu, chama cha soka cha Mbeya kimejaribu sana kuichukua ile timu kuipeleka wilayani, kwenda labda kutafuta hela katika kucheza mechi. Kwa hiyo wanavyocheza mechi za kirafiki, kwanza mwananchi ama shabiki wa kule wilayani anapoingia, ile hela inapoingia inaingia katika kusaidia labda mambo mengi mengi, kambi na vitu, madawa na vitu vingi.
Lakini kwa hili ambalo Steve ametoka kuzungumzia ni kwamba tunaona pia tatizo linaweza ikawa ni namna gani hizi timu zinaweza zikapata fedha, lakini tatizo lingine ambalo mimi naliona ni namna gani timu hizi zinaweza kutumia fedha ambazo wanazipata kwenye mazingira sahihi, kwa sababu safari hii tuna timu ambazo zimepanda daraja, timu kama Stand United, timu kama Ndanda tayari wanawadhamini wamepata, lakini kuna tofauti ambazo tumeziona zinatokea, timu zinashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya uwepo wa fedha. Kwa hiyo viongozi nao pia wanasimama kama sehemu ya tatizo. Kwa hiyo kukosekana kwa fedha ni tatizo moja, lakini uwepo pia wa fedha ni tatizo lingine. Kuna namna ambavyo fedha zinatumika ndivyo sivyo, mishahara hailipwi, usajili unafanyika, watu hawapewi hela yao kwa wakati, bonus hakuna wanachokipata. Kwa hiyo kupata fedha, nazo fedha zinazoingia bado hatuna viongozi ambao wanazitumia kwenye mazingira mazuri, lakini pia kuzitafuta kutoka kwa wananchi nalo pia ni tatizo. Kwa hiyo pesa kuingia tatizo, pesa kupatikana pia tatizo lingine.
Inawezekana pesa ikawa si tatizo kwa timu hizi zinazopanda kushindwa kufanya vizuri katika ligi kuu ya Vodacom. Tupate maneno ya wadhamini kisha tutaendelea.
Aro, mi ndio J bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Shukrani Vodacom. Hivi sasa ni wakati wa kwenda kuangalia meseji yako ambayo tumetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Huyu wa kwanza anaitwa Hussein Nyangasa, anasema kutoka Mbozi. Yeye anasema timu zinazopanda ligi kuu zinakosa umakini na kujiamini uwanjani, ndio maana hawafanyi vema.
Sidhani kama anachokizungumza ni sawa kwenye mazingira hayo, kwa sababu lazima pia uangalie ubora wa timu ambazo wanazikuta. Kwa sasa unaangalia timu kama Stand United Ndanda, pamoja na kuwa Polisi Morogoro wanaonekana kufanya vizuri, lakini jaribu kuangalia juu timu kama Dar es Salaam Young Africans, Simba, Azam ni timu ambazo ziko kwenye ubora, zina ukubwa wa vikosi vyao. Na hii sio Tanzania pekee, hata ukiangalia ligi kuu nchini Uingereza unakutana na timu kama Leicester City, sijui Burnley ambazo zimepanda daraja, zote Ziko zinachechemea huku chini. Kwa hiyo pamoja na yote, lakini lazima tu acknowledge kwamba timu ambazo zinapanda daraja zinakutana na timu ambazo zimejiestablish, zimejiweka kwenye mazingira mazuri, wameshajiimarisha. Kwa hiyo inakuwa vigumu sana kwao kuweza kubreak moja kwa moja, pengine kumaliza kwenye mmoja kati ya nafasi mbili za juu.
Huyu anaitwa Rajabu Matwani, anasema kutoka Mtwara, anasema kwa ujumla kutofanya vizuri kwa timu zinazopanda daraja na kuingia ligi kuu kunatokana na kujipanga vema kwa timu ambazo zipo tayari ligi kuu, kwa sababu zina fedha za kutosha zinazopata kwa wadhamini, tofauti na zile zinazopanda daraja ambazo zinakuja mikono mitupu.
Kama tulivyosema mwanzo kwamba fedha ndio inaendesha mpira. Bila fedha huwezi kufanya kitu chochote. Hata ukiwa na timu nzuri kiasi gani huwezi kufanya kitu chochote. Mimi ninachoangalia kwamba wanavyosema kwamba Azam waongeze fedha ni swala la ukweli, lakini at the end of the day pia katika kama chama cha soka kingeweza kuongea na wadhamini ambao ni Vodacom waweze kuongeza hela fulani ambayo itawasaidia hivi vilabu kusajili wachezaji ambao ni muhimu, kuwalipa mishahara mizuri, kuwapa mfano hela ambayo inaweza kaendesha kambi na vitu vingine vyote vile. Lakini bila ya hapo nadhani kwamba hakuna kitu kitakachofanyika bila fedha.
Huyu anaitwa Sadati Makwata, anasema sababu kubwa ni ugeni wa ligi kuu na pia kuwa na bajeti finyu kwa ajili ya maandalizi ya msimu. Mishahara na hata posho ni shida. Jambo la management nalo ni tatizo, kwani mara baada ya kupanda mizengwe, shida na mtafaruku katika timu ni vitu vinavyovimaliza. Hiyo ni meseji yako ambayo umetumia kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Kabumbu Show. Na hivi sasa unaenda kuungana na mwenzangu Jonas Emmanuel aliyekuwepo mtaani, ambaye kwa nafasi yake ameweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na mada yetu ya leo pamoja na ligi kuu ya Vodacom kwa ujumla.
Kwa kawaida mgagaa na ukwa kamwe huwa hali wali mkavu, na pengine tu anatafuta kitoweo ili aweze kupata chochote kitu, angalau chakula kiwe kizuri. Karibu katika Wizara ya Mitaani tuzungumze yale ambayo yapo kwa siku ya leo. Mafanikio ambayo yanapatikana kwa timu ambazo zinapanda ligi kuu ya Vodacom huwa ni madogo mno, pengine wanashindwa kufanya vizuri kushika nafasi ya kwanza na ya pili. Ni kipi ambacho kinasibu, na kama ni kipo basi Vodacom ambao wao ndio wadhamini wakuu wa ligi kuu ya Vodacom wafanye nini waweze kuhakikisha tu timu hizo zikipanda zinafanya vizuri. Nakumbuka hapo zamani timu ya Tukuyu Rangers ilipopanda tu ligi kuu ya Vodacom na ikafanikiwa kuchukua ubingwa, ila kwa hivi karibuni timu nyingi zinakuwa zinapanda na bila kufanya mapinduzi ambayo yanatarajiwa kufanywa na mashabiki wa soka. Mimi ni balozi wako Jonas Emmanuel, tuwe sote mwanzo mpaka mwisho kujua yale ambayo yanazungumzwa na wadau wa soka. Kwa nini timu nyingi ambazo zinakuwa zinashiriki ligi daraja ya kwanza zikifanikiwa kupanda tu kushiriki ligi kuu ya Vodacom zinakuwa hazina nguvu tofauti na zilivyofanya vizuri katika ligi daraja ya kwanza? Sababu kubwa ni nini?
Nguvu nyingi inatumika na viwanja vya nyumbani. Utakuta timu mkoa ndio unaoibeba timu. Kwa hiyo utakuta nguvu nyingi inatumika, alafu baada ya hapo hamna tena, yani akipanda daraja nguvu zile zinakuwa zinapotea, na ukutana huku timu nani ligi inakuwa ni ngumu.
Kwa inawezekana pia kwamba kuna timu ambazo labda zinapandishwa kwa njia ambazo sio sahihi.
Hiyo ni kweli, kwa sababu kunaona mpira wenyewe unaona kabisa kwamba uwanja unaweza ukajaa maji, timu referee na amuru tu mpira uchezwe, na mwenyewe umeona mechi kama ile Majimaji na Friends. Unajua mfumo tuliokuwa nao sio mdhamini kama Vodacom, takiwa iwe challenge kwamba wadhamini wajitokeze kwa wingi, sio mdhamini mmoja tu. Pamoja ni hela itosha, lakini kidogo unaona kwamba vilabu kidogo vinajiweza tofauti na zamani. Unaona hata mechi hizi zinazocheza Simba na Yanga sasa hivi zinakuwa ngumu kutokana na zile pesa ambazo wanatoka Azam wanaweza kujikimu wenyewe.
Kasimamia katika wadhamini waweze kutiririka kwa wingi kama Vodacom alivyokuwa sahihi katika ushiriki wa ligi kuu ya Vodacom kwa vilabu vyote kuonyesha kitu kizuri ambacho kinafanywa.
Kwa kweli timu nyingi sana za ligi daraja ya kwanza kulikuwa hakuna kwanza msisimko baada ya viongozi wa mikoa au matajiri wa mikoa fulani wa kujiorganize. Ndio maana timu kama Mbeya City uliona ilishika chati sana, matajiri wa mkoa ule na mkoa wenyewe ilibeba ile timu, lakini baada ya hapo unaona mambo kidogo yalikuwa sio, ndio maana amejikuta ile timu imeshuka chini. Maneno maneno yameingia, na mpira wa Kitanzania unajua fitina. Pengine kocha yupo vizuri, lakini watu wanatia fitina zao ili waje kocha mwingineo, ili mradi tu timu iwe chini ya kiwango. Kwa hiyo mambo kama hayo pia yanachangia sana mpira kushuka. Kwa hiyo litakiwa waweke pale ikiwezekana hata udhamini wa kiasi kidogo cha pesa ili zile timu zijikwamue kiuchumi ziweze kupambana na timu zilizokuwepo ligi kuu.
Timu inapopambana kwenye ligi daraja ya kwanza wote renki yenu inafanana fanana. Kwa hiyo unapopata kupanda, fikiria unaenda kukutana na watu ambao washazoea mikiki mikiki ya ligi kuu. Kwa hiyo inachotakiwa pale usajili wachezaji ambao wengine wanaachwa kwa vilabu vyao, unakuja kuchangana hawa. Usichukulie kwamba au siwezi kumwacha sasa kanipandisha, tumepanda nayo.
Kuanzia walimu, makocha hadi na wachezaji watafute wengine.
Ya, benchi zima.
Kama kocha aliweza kuipandisha timu kutoka ligi daraja ya kwanza, anashindwaje kushiriki ligi kuu ya Vodacom?
Benchi. Sasa ligi daraja ya kwanza ndio renki yake inafanana na wale ambao wanacheza nao. Premier ni watu wenyewe wakutana nao kule. Inabidi atafute mwalimu anayefaa kufundisha Premier. Sio kama kila kocha basi akafundisha tu daraja tatu akafundisha la nne, haiwezekani. Kwa sababu tukichukulia Azam, umeona Azam ilipopanda daraja haikuchukua miaka mingi imechukua ubingwa, lakini je, tuiangalie Azam kama Azam kiuwezo na wachezaji wanaochukuliwa pale, kina Stuart Oru, makocha wamepita, makocha wenye akili zote wamepita pale.
Vodacom wapo sawa, lakini kwa wadhamini wao wanakuwa hautoshelezi, yani kwa sababu katika ligi kuna usafiri, unaona hoteli, vyakula, unaona vitu kama hivyo. Ndio maana timu nyingi zinashindwa, ni posho kwa wachezaji, mishahara kwa wachezaji, ndio maana sometimes timu zinashindwa kufanya vizuri yani.
Kwa timu ambazo zinatarajiwa kupanda nyingine, wito wako ni nini kwao?
Wito wangu kwamba wadhamini kwamba wajitokeze, yani wazisaidie hizi timu ambazo zilizopanda, yani sio African Sports tu peke yake, kama timu kama Maji Maji ushaona na timu zinginezo ambazo zimepata nafasi za kupanda, basi wadhamini wajitokeze ili wadhamini timu na ziweze kufanya vizuri yani.
Wakati mwingine ni viongozi, kwa sababu unakuta kwamba wale wachezaji waliopandisha timu, wakishapandisha timu tu wanawekwa pembeni, wanachukuliwa wengine, wakati wale waliopandisha timu ndio wanajua nini wafanye kwenye timu, wanakuwa na uchungu. Wakati mwingine mchezaji anacheza kwa jihadi, lakini unapomchukua mtu kutokana na maslahi tu, na unakuta wachezaji wengine wanakasumba wajitambui, mtu anakuwa yeye anacheza timu fulani na mapenzi ya timu kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine anacheza chini ya kiwango kwa sababu tu amekutana na timu kubwa, wakati ni kazi yake. Uangalie na timu ndogo, kwa sababu hizi timu ndogo bila kuwa na dhamini haziwezi kuwa na maendeleo mazuri, kwa sababu wakati mwingine timu inashindwa kutoka kituo kimoja kwenda kuna kituo kingine. Anemlipa mpiga zumari ndio anachagua wimbo. Kwa hiyo kama unaweza timu inaweza kuifadhili timu nyingine, unategemea zikikutana hizo timu mbili, hiyo moja itacheza chini ya kiwango obvious.
Kwa kikubwa ni udhamini kutoka kwa makampuni.
Bila shaka.
Tunahitaji udhamini kutoka kwa makampuni, hasa kwa timu ambazo zinatoka ligi daraja ya kwanza kushiriki ligi kuu ya Vodacom. Mengi ambayo yamezungumzwa na wadau wa soka, balozi wako Jonas Emmanuel tumezungumza nao. Nikurudishe kwake Zainab Idi, ana mengi ya kuzungumza nao. Ilo usisahau Vodacom ndio mtandao nambari 1 Tanzania.
Asante sana Jonas. Na hivi sasa tunaenda kuangalia video yako uliotutumia kwenye WhatsApp.
Kwa jina naitwa Edison Tobias, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maoni yangu kuhusiana na timu ambazo zinapanda daraja kwa ajili gani hazifanyi vizuri ni kwamba zinakosa wadhamini ambao wanaweza wakawapa hela kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao wana uwezo ili waweze kukompiti na timu zingine za ligi ambazo zilikuwepo tokea mwanzo yenye udhamini mkubwa.
Hiyo ni video yako ambayo umetumia kwenye WhatsApp. Nawe mtazamaji una nafasi pia ya kutuma video yako kupitia namba ambazo zinapita kwenye screen yako. Kulingana na hizi timu ambazo zinashindwa kufanya vizuri mara baada ya kupanda ligi kuu, kipi ambacho kifanyike kuhakikisha kwamba hizi timu angalau nazo zinafika nafasi ya kwanza na ya pili na mwisho wa siku kutuwakilisha katika mashindano ya kimataifa?
Cha kwanza ni kuwa na uongozi bora, kwa sababu there is no way unaweza ukavuka mbele kama hauna viongozi bora, kwa sababu hata changamoto ya fedha ambayo tunaizungumzia pia, namna ya kuipata fedha, namna ya kuitumia kwenye mazingira sahihi, unahitaji pia kuwa na viongozi, namna ya kufanya usajili. Kwa hiyo cha msingi mimi naendelea kujikita pale pale, uongozi bora ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikasimama katikati na kuvifanya hivi vilabu vikaweza kufanya vizuri.
Na kwa upande wako Steve, tunaona wana kawaida ya kubomoa uongozi mzima tunasema, au benchi lao la ufundi, kuleta makocha wapya, sijui nini na nini. Vipi nalo ni sahihi kuhakikisha timu inaweza ikawa njia moja au nyingine kuhakikisha timu inafanya vizuri?
Kwangu mimi nasema kwamba sio sahihi. Timu kwa mfano kama inapanda daraja, marekebisho yapo na ni lazima uweke marekebisho katika timu. Lakini sidhani kama ukibomoa timu nzima itakusaidia kitu chochote. Kwa sababu kama timu imeweza kupanda na wale viongozi ama na wale wachezaji, kwa nini wasiweze kufanikiwa huko mbele ya safari wale wale? Inachotakiwa tu kurekebisha baadhi ya sehemu.
Ambazo unaona kabisa kwamba unataka kuboresha ili timu iwe na nguvu zaidi.
Na tukirudi kwa upande wa TFF, kipi ambacho wafanye katika kuzisaidia hizi timu zinazopanda ziweze kufanya vizuri au ziweze kudumu katika ligi kuu ya Vodacom?
TFF ni kwamba tu lazima labda katika kuisaidia TFF hawana msaada mkubwa zaidi labda ya muongozo tu, kwa sababu TFF hawachezi mpira.
Shukrani Steve. Katika weekend iliyopita tuliona kuna mechi mbalimbali zilipigwa katika viwanja vya ligi kuu ya Vodacom, na miongoni mwa mechi hizo kulikuwa kuna Yanga ambao walichezwa na Mtibwa katika uwanja wa Taifa na Mtibwa kukubali kufungwa mabao 2-0. Pia kulikuwa na mechi ya Azam pamoja na Polisi ambapo walitoka sare ya bao 2-2 mkoani Morogoro. Pia kulikuwa kuna mechi ya JKT Ruvu na Mbeya City, nayo walitoka sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Azam Complex. Mbali na huyo kuna mechi ya Stendi pamoja na Ndanda ambao nao walitoka sare, na kulikuwa na mechi ya Prison pamoja na Ruvu walitoka sare. Kagera Sugar waliweza kwa mara nyingine waliweza wakiwa nyumbani baada ya kuhama uwanja ule walikuwepo, waliweza kushinda bao 1-0, waliwafunga Mgambo Shooting. Lakini mbali na hiyo, katikati ya wiki kulikuwa kuna mechi kati ya Azam pamoja na Mtibwa, na Mtibwa Sugar waliweza kufungwa bao 5-2. Tumeona kwa mara nyingine Azam wameweza kushinda ushindi wa kishindo wakielekea kwenye mchezo wao wa kimataifa, na Mtibwa Sugar kukubali kirahisi kufungwa mabao 5-2. Tunaizungumziaje hii mechi?
Nadhani ukiwatazama Mtibwa tangu wametoka Mapinduzi ni timu ambayo imepoteza mwelekeo, na kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ni uteuzi wa mwalimu wa kikosi cha kwanza, kwa sababu Shaban Nditi, Henry Joseph ambao wanacheza kwenye sehemu ya kiungo, kila mtu anafahamu kwamba hawa wachezaji pamoja na ubora wao, lakini kadri muda unavyozidi kwenda nguvu pia inapungua, wanashindwa kuendana na kasi ya mchezo. Pengine ni muda sasa wa Mecky Maxime kujaribu kufanya mabadiliko kwenye midfield, lakini pia bado mimi siamini kwamba Vincent Barnabas ni mchezaji wa kuanzia benchi, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kasi, pengine kwa sababu una midfielders ambao hawawezi kukimbia kwa dakika 90.
Steve, tumeona Oscar anasema kwamba Mecky Maxime kuhusiana na kikosi chake, lakini tumeona alicheza na Yanga na akafungwa mabao 2. Ilikuwa ni muda muafaka kwa Mecky kuangalia wapi mapungufu ili mabao haya 5 aliyofungwa na Azam yasingeweza kujirudia.
Mimi naweza nikazungumzia kwamba ni kweli ukimwangalia Henry Joseph Shindika, ukimwangalia na mchezaji yule mwingine ambaye anacheza naye pale nyuma Nditi Shaban, ni wachezaji ambao wamecheza muda mrefu sana.
Nditi Shabani.
Sasa hivi mpira unahitaji vijana. Kasi ya wale na kina Nditi na Henry Joseph ya kipindi cha nyuma ni tofauti. Hata ukiangalia uchezaji wao sio wachezaji wa kasi sana. Sasa unapokutana na timu kama ya Azam ambao wanajiandaa na mashindano ya kimataifa na wana wachezaji ambao ni wengi wengi sana, wana experience na wamecheza mpira hata kimataifa, lazima kasi yao itakuwa ni tofauti na jinsi ilivyo ya Mtibwa. Kitu cha pili, Mtibwa wamecheza mechi mbili ya Yanga na Azam wenyewe ambazo ni big game in a week.
Yeah.
Ni ngumu wao kuja fresh katika mechi kama ile Azam. Na Azam uangalie mechi ya nyuma hakufanya vizuri na Polisi. Unategemea kitu gani? Mtibwa alikuwa na mechi ngumu sana na ni lazima wasingefanya vizuri.
Weekend hii tena kutakuwa na mechi ambapo Ndanda watakuwa nyumbani wakicheza na Mtibwa Sugar, na Coastal Union watawakaribisha Mbeya City Mkwakwani. Stendi watakuwa nyumbani watacheza na Mgambo, pamoja na Jumapili kutakuwa na mechi kati ya Polisi watakaocheza na Simba mkoani Morogoro na Kagera Sugar kuwakaribisha JKT Ruvu. Tunaizungumzaje mechi ya Simba pamoja na Polisi Morogoro?
Niseme Polisi ni moja kati ya timu bora, kwa sababu tunapozungumzia timu ambazo zimepanda daraja kwa maana ya Ndanda, unawazungumzia Polisi wenyewe pamoja na Stand United. Polisi ndio wanaonekana kufanya vizuri mpaka sasa, na ukitazama wamekuwa consistent kwa muda mrefu sana, hasa wanapocheza kwenye dimba la Jamhuri pale Morogoro. Kwa sasa tunazungumza wanakamata nafasi ya tatu. Sasa wanakwenda kukutana na Simba, Simba ambayo bado haijaimarika. Bado ni Simba ambayo inashinda mchezo mmoja, inatoka sare mchezo unaofuata. Kwa hiyo bado utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu huu ni mchezo ambao Simba pia ana pressure kuweza kupata matokeo, na hasa ukizingatia kwamba Polisi tayari alicheza na Simba hapa Dar es Salaam na kuweza kumlazimisha kupata sare akiwa yuko nyumbani. Unapomkuta yuko Morogoro, Polisi kwa sasa wako kwenye form, kina Saidi Banuzi kwa sasa wanafanya vizuri. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana, hususan kwa Simba ambao watakuwa wanahitaji kupata alama tatu ili waweze sasa Kukimbizana na wale ambao wanaongoza ligi kwa sasa.
Steve, kuna mechi ya Stendi pamoja na Mgambo. Timu zote hizi zimetoka kujeruhiwa kwenye mechi zilizopita. Leo nao unazizungumziaje?
Ni mechi ambazo ni ngumu kwa sababu wale wanachukua kama ni underdogs. Kila mtu sasa hivi ana fight kwamba asishuke daraja, abaki kwenye ligi. Sasa timu kama zile zinapokutana inakuwa kama ni finali. Kwa hiyo kwa kweli mimi siwezi kusema kwamba atashinda ni nani. Yeyote nampa nafasi ya kushinda ile mechi.
Kulingana na mechi za weekend hii, labda Steve, kati ya Mbeya City na Coastal Union, karata yako unaitupa wapi? Nikumbuka pia Mbeya City walishawahi kufungwa pale kwa mara ya kwanza wakiwa Mkwakwani bao 2-0.
Karata yangu mimi natupa kwa Coastal Union.
Na kwa upande wake Oscar, mechi ya Polisi Morogoro na Simba, karata yako inaelekea wapi?
Najua kama Polisi Morogoro kwa sasa wanafanya vizuri na Simba bado hawajatulia, lakini kwenye mazingira jinsi yalivyo bado Simba unaweza ukawapa dhamana kwenye mchezo huo.
Mtazamaji wa Kabumbu Show, na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami mwongozaji wa kipindi Zainab Idi, nikiwa na wachambuzi wa soka Oscar Oscar pamoja na Steve. Shukrani kwa wale wote waliofanikisha kipindi hiki. Shukrani kwa Vodacom ambao wametupa nafasi kwa takriban dakika 30 kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Shukrani kwako wewe mtazamaji wetu, na kuacha na mchezaji wa wiki, na kusihi endelea kuangalia vipindi vya East Africa TV.
Aro, mi ndio J bwana. Sasa leo nimesikia Tanzania kuna mamilionea wachache. Ebo, ndio nimeamua kugawa mihela yangu. In fact, kuyapata is very simple. Wewe tuma message yenye neno J kwenda 15544 ili ushinde.
Shinda J Millions. Kuna nafasi ya kujishindia milioni 100 kila siku.
Hebu tuma message, mamilionea tuongezeke bwana.
Tuma J kwenda 15544 ili kucheki kama wewe ni mshindi. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mpira nimeanza kucheza kwenye academy ya Moro Kids. Baada ya pale ndo kaenda TSA ambayo ilikuwepo Dar es Salaam. Nilikuwa na kocha Kaijage Badala pale, ndo maisha yangu ya mpira ndo yalianza pale kwamba kwenye academy. Baada ya kuwa pale nikajifunza vitu vingi sana. Safari yangu ya kwanza kuitwa national team ilikuwa under 17, kocha alikuwa Mashi na Rodriguez. Ile ndio kwa safari yangu ya kwanza national team na timu ya taifa ya vijana, na nilijisikia faraja na msaada mkubwa niliupata kwa mama. Baada ya pale nikarudi tena, nikarudi kwenye kituo. Baada ya kurudi kwenye kituo nikawa na kocha Kaijage tena, nikaitwa under 20. Alikuwa kocha nani? Julio. Tukaenda Rwanda. Baada ya kurudi Rwanda nimerudi na timu ya Mtibwa B. Kocha alikuwa Meki, Zuberi na Magoli. Basi nilijivunia pale kucheza Mtibwa kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yangu, ilikuwa iko pale. Tangu niko mdogo nilipewa jezi ya Mtibwa namba 7. Nika ndoto yangu nikasema ipo siku nitachezea Mtibwa, na mpaka nikafika timu B. Ikawa vizuri sana, nikawa ninajituma ili na walimu wakaniambia kwamba uwezo wako uoneshe ukiwa klabu kubwa kama hii. Na mimi nikajituma mpaka nikapata nafasi. Changamoto kubwa sana niloipata kwenye kutafuta namba tu. Baada ya kupata namba ndio ilikuwa kwangu ilikuwa lengo zuri, na nikawa najituma. Nikaitwa Young Star, kocha akiwa Kim Poulsen, na akiwa Kim Poulsen. Nikacheza kilima nani ile pale Young Star, tukawa tumecheza mashindano ya kufuzu chani, na nilikuwa nacheza mechi ile. Mechi yangu kubwa ya kwanza kucheza ligi kuu ilikuwa Azam na Mtibwa. Mechi za mchangani bwana, kwamba inatokea mtu kwa mapumziko kwamba ana kitu ambacho cha kufanya, kwa sababu ligi yetu tofautisha na ligi zingine. Kwetu ligi kubwa, wenzetu wana ligi kubwa, wanacheza mashindano mengi. Kwa hiyo umkute mtu akapumzika kwa sasa sisi ligi yetu moja tu hapa, ligi kuu utakuja utacheza Mapinduzi. Kwa hiyo kishatoka Mapinduzi hamna tena ligi nyingine. Kwa hiyo watu wanarudi, lazima atataka kucheza ndondo tena. Alafu kitu ambacho sio lazima mtu jiangalie.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.